Naye mgeni hapa Tom Mnkondya, yeye ni mpima ardhi na mtaalamu wa masuala ya ardhi kutoka Lapex. Tom Mnkondya, bwana karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Karibu.
Habari za Lapex?
Mungu ni mwema kabisa. Sisi tunawasalimia. Kwa hiyo pia na salamu zangu kutoka kwa ndugu zangu pale wa Lapex kuja kwenu.
Okay.
Okay, tunashukuru sana. Karibu sana.
Za namna gani hizo salamu zenyewe bwana?
Asante sana.
Sisi tumezizoea zile za kutusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri. Hizi ni za kuwaeleza tu kwamba ardhi ni jambo zuri, lakini tuwe makini tunavyonunua ardhi, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi sana.
Mm.
Ni janga ambalo linawatesa watu wengi sana, linawaumiza watu wengi sana. Kwa hiyo salamu za ndugu zangu kutoka Lapex zinasema tunapokuwa tunanunua ardhi tuwe makini sana.
Sawa, hapo hapo Tom, umezungumza jambo la msingi sana. Sasa hivi tunapata kusikia ukipita sehemu nyingi unaona anatangaziwa ardhi, sijui nini viwanja, sijui wapi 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 huko. Kiuhalisia, mimi kabla ya kununua kiwanja au kununua ardhi, nini hasa ambacho natakiwa kukizingatia?
Okay.
Yaani kuna yale mambo muhimu kabisa ya kuzingatia kwamba haya ndio ya msingi.
Kitu cha kwanza na cha muhimu kabisa, unatakiwa ujue kwamba unapokuwa unanunua ardhi, hautakiwi kununua ardhi kama unavyonunua bidhaa zingine.
Mhm.
Ukitaka kununua leo chakula, utaenda supermarket au sokoni utanunua, then utaenda nyumbani, sio?
Mhm, mhm.
Ukitaka kununua nguo utaenda dukani utanunua, alafu maisha yanakuwa yanaendelea.
Mhm.
Kwenye ardhi hautakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo regardless nani anatangaza, wapi wanatangaza, matangazo ni mengi, lakini unachotakiwa kufanya wakati wa kununua ardhi
Mm.
Ndio.
ni kufanya uchunguzi, uhakiki.
Mhm.
Bwana, unaniuzia madam, vitu vya msingi ninapotaka kununua ardhi kutoka kwako, haijalishi wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu, ni kampuni, ni mtu yoyote,
Ndio.
Mm.
lazima nijue hii ardhi wewe ndio mmiliki halali.
Mhm.
Sasa vitu kama hivyo huwezi kuviona kwa macho, ni lazima kidogo uwe makini zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kufanya unapokuwa unanunua ardhi, aidha kwa kampuni au kwa mtu, lazima ujue anayekuuzia wewe ni mmiliki halali wa hiyo ardhi au ni dalali, kwa sababu siku hizi mtu yoyote anaweza kukuuzia ardhi, lakini jukumu lako kama mnunuzi ni kuweza kutambua anayeniuzia huyu ni mmiliki halali.
Eh, eh.
Sasa kujua hilo inaweza ikawa ni changamoto kidogo, kwa sababu ardhi nchini Tanzania iko katika namna mbili.
Ngumu. Mm.
Kuna wamiliki wanaomiliki kisheria ambao hawa wana hati miliki na wamiliki ambao hao wako wachache.
Mm.
Lakini pia kuna wamiliki ambao hawamiliki ardhi kisheria kwa maana ya kwamba hawana hati miliki.
Mm.
Sasa hawa ndo wako wengi. Leo unanunua ardhi ya mtu ambaye hujui, serikali haimtambui kama anamiliki. Kidogo ni mtihani hapo.
Mhm.
Sasa kwenye hii ardhi ambayo ina hati miliki, Wizara ya Ardhi imeweka utaratibu pale unaitwa upekuzi rasmi au official search, ambao unalipia shilingi 40,000, alafu wizara inakwambia kwamba hiyo hati wao wanaitambua, wametoa wao, je, hii ardhi ina mkopo, ina pingamizi lolote la kimahakama, kuna mgogoro wote wa kifamilia, Wizara ya Ardhi itakwambia.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa yule ambaye ana hati miliki.
Kwa ile ambayo ina hati miliki, ambayo kimsingi ndo hata migogoro mingi haitokei huko.
Mm.
Migogoro mingi inatokea kwenye ardhi ambayo haina hati miliki. Hapa ndo kuna changamoto kubwa sana. Nyinyi mmekuwa mashahidi, waziri wa ardhi amekuwa akipambana na watu wa namna hii. Mmeona juzi hapo kuna watu zaidi ya 100 Mapinga pale wanatakiwa kubomolewa. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, na hii changamoto inatokea kwenye ardhi ambayo haina hati miliki.
Mm.
Sasa unapotaka kununua ardhi ambayo haina hati miliki, kuna vitu vya kufanya. Kitu cha kwanza, ukienda kuoneshwa ardhi na muhusika, lazima umfanyie interview wewe mwenyewe kwa ajili ya kuweza kujua anayekuuzia huyu ndio mmiliki halali.
Aha.
Kwa lazima ujue historia hilo eneo.
Sawa sawa, twende taratibu kidogo Bwana Tom, kwa sababu hapo ndipo tunapopigwa
Eh.
Yes, kabisa kabisa.
wengi. Na juzi tu nimeshuhudia bwana mmoja kibonge kama mimi, jasho likimtoka akichanganyikiwa baada ya kupigwa milioni 30. Na mtu huyo alikuja akawakuta wenyeji wake lile eneo. Unajua hela wakati mwingine bwana inakuwa ni mtihani.
Kabisa.
Mwanzo kaja akawakuta watu, lakini hakutaka kuwasalimia.
Okay.
Kaja kama mteja na anayemuuzia, yani muuzaji.
Mm.
Akamwambia eneo lako bwana ni hili. Wakatoa makaratasi pale wakayaangalia, akajiridhisha, na inasemekana walimchukua wakampeleka mpaka katika ofisi za
Serikali za mtaa.
ardhi. Iko hivi. Yule bwana akajiridhisha kwamba lile eneo halina shida. Baada ya muda anarudi pale, anakuja kugundua kwamba lile eneo ni la mchungaji na limelipiwa miaka 100. Jasho likaanza kumtoka. Sasa hapa ndipo tunapopigwa.
Yes.
Sasa hapa ndo ninapotaka kukueleza.
Tufanyaje?
Mhm.
Sasa ukishaoneshwa ardhi, nimeshaoneshwa na wewe hii ni ardhi yako nataka kuniuzia, sio?
Mm. Mm.
Sasa hapo lazima uanze kujua sasa huyu aliyenionyesha, kwa sababu sio kila muuzaji ni mmiliki halali, anaweza kaa ni dalali. Sasa hapo kwenye hizi ardhi ambazo hazina hatimiliki, lazima uanze kumfanyia interview anayekuonesha ili ubaini ni mmiliki halali au ni dalali, hata kama ni kampuni.
Mm.
Kwanza ni kujua yeye amepateje hiyo ardhi.
Okay.
Wewe hii ardhi umepateje? Umenunua, umegawiwa, umeudhiwa au umerithi, umegawiwa na serikali au umevamia poli?
Umerithi?
Mm.
Lazima nijue. Lakini pia lazima unionyeshe dokumenti zako za umiliki, kwa sababu kila ardhi ina mmiliki, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe umelinunua kwa mkataba, nionyeshe hiyo mikataba yako. Utaikagua mikataba, je, utaangalia ulivyomuhoji vile, ana hizo dokumenti anazokuonesha, majina yale yanafanana. Baada ya hapo utaondoka. Ukishaondoka usifanye biashara.
Mm.
Mkishaondoka sasa amekuonesha ardhi yake na wewe umemfanyia interview, unatakiwa urudi mwenyewe peke yako.
Peke yangu sasa.
Sasa hapo ndo wakati wa kwenda sasa kwanza kuwajua majirani.
Mm.
Wajirani wakupe historia kidogo ya hiyo ardhi. Wao wanaifahamu vipi hiyo ardhi.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini pia huo ndo wakati muhimu wa kuwajua viongozi wa serikali za mtaa.
Mm.
Peke yako ukiwa umerudi, utawatembelea majirani, utamtembelea mjumbe, utamtembelea mwenyekiti, utamtembelea na mtendaji. Huo ndio wakati sasa wa kujua majirani watakwambia historia hilo eneo, kama kuna changamoto yoyote, kama kuna mgogoro wote watakwambia, kwa sababu hakuna mtu anaweza sisi majirani wote akatuambia tuongope hii kama hii ardhi.
Mm. Mm.
Kuna mmoja tu msamaria mwema atatokea. Kwa hiyo
Eh.
Kabisa.
ni vyema ukapita kwa majirani wote, lakini pia ukaenda kwa kiongozi wa serikali za mtaa. Huo pia ndio wakati wa wewe kuwajua viongozi wa serikali za mtaa, kwa sababu usipowajua kwa utashi wako wakati ulirudi mwenyewe, wanaweza kukuletea kiongozi wa serikali za mtaa ambaye sio halali au hafahamiki, wakakuuzia kwa kiongozi ambaye ni fake, naweza nikasema.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ndo wakati wa kujua. Kitu cha pili, baada ya kujua au historia, utalinganisha hizo taarifa alizokuambia muuzaji wa aliyekupeleka kwenye hiyo ardhi, lakini utalinganisha taarifa hizo ni sawa na alizokuambia majirani, ni sawa na alizokuambia mwenyekiti, ni sawa na alizokuambia mjumbe, je, ni sawa na alizokuambia mtendaji?
Mm. Mm.
Hapo utapata majibu. Lakini jambo la pili, baada ya kutambua umiliki, unatakiwa utambue matumizi sahihi ya hiyo ardhi.
Mm. Mhm.
Kwamba mtu akikwambia hii ardhi ni ya kwangu, lazima uzihusishe mamlaka za serikali au wataalamu waweze kukuthibitishia, je, ni kweli hiyo ardhi inafaa kwa matumizi ya makazi? Kwa sababu mtu anaweza akakwambia hii ardhi haijapima, kama alivyotolea mfano, anasema hii ni ardhi yake, kumbe kuna mtu ana hati yake na analipa kodi miaka 100.
Mm.
Lakini wewe hautambui hilo. Kwa hiyo unapokuwa unanunua ardhi, baada ya kujiridhisha umiliki, lazima ujiridhishe pia matumizi. Je, serikali imepanga kwenye hilo ardhi kwa matumizi gani ya baadaye? Wewe unaweza kusema ni kiwanja cha makazi, kumbe serikali imesema ni barabara. Wewe unasema hiyo ni eneo la makazi, kumbe serikali imesema hilo ni eneo la makaburi. Serikali imepanga hilo ni eneo la barabara. Serikali imesema hapo ni eneo la jeshi. Wewe umekuja kujenga, au ni kweli kuna mtu anamiliki ardhi tangu miaka hiyo, wewe unauziwa mwaka huu, yeye amemiliki tangu miaka 2000 na ana hati, wewe unakuja kuuziwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima uweze kuona kwa macho.
Yeah.
Lazima uende kwenye mamlaka za serikali pale kwenye halmashauri au manispaa, au mtafute mpima ardhi yoyote au mtaalamu kabla hujanunua.
Hapo ni kabla sasa sijanunua bado.
Hapo upo kwenye uchunguzi,
Mm.
Okay.
Mm.
unafanya utafiti kujua ili eneo limepangwa kwa matumizi gani, anayetaka kuniuzia ndio mmiliki halali. Ili ndio changamoto ambayo linakumba watu wengi sana. Watu wengi sana wananunua ardhi kama wanavyonunua bidhaa zingine. Kwa hiyo ukiweza kufanya hivi, ukahakiki huo umiliki, lakini ukaja kwenye matumizi na kuhakikishia, kutapeliwa itakuwa ngumu sana.
Mm.
Walio wengi sana wanaotapeliwa ni ambao hawakufanya uhakiki au uchunguzi wa kujua mmiliki halisi anayemuuzia au matumizi ya hilo eneo.
Sawa.